Haithuma jalasu yabqa almakanu ala atharihim atra. Thumma usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, farham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata almuslimina ajma'in. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada na rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sharaful makani bil makin, utukufu wa sehemu kutokana na kile kinachofanywa au kinachoendelea. Sisi leo kikao hiki ukitazama katika macho ya kidunia ni kikao dhalili sana, ni kikao cha kinyonge, hakuna mheshimiwa wala hakuna walinzi wala hakuna ving'ora hapo nje. Katika macho ya kidunia ni kikao cha watu tu maarufu waliochoka, lakini tahta hadharati alqudusiyya, ukitazama katika kikao hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinapendeza, na Mwenyezi Mungu anakiangalia katika jicho la hurma. Idha mata al-abdu salih, mja mwema akifa. Idha mata al-abdu salih, mja mwema akifa, yaqulu taqulu al-malaikatu al-muwakkala, andika amali njema kwake. Mwenyezi Mungu ataambia malaika wale, idhhaba ila qabrihi, nendeni katika kabri la mja wangu mwema yule, wasabbihani wahallilani, kasemeni subhanallah, kasemeni alhamdulillah, kasemeni la ilaha illa Allah, thumma ktuba amala dhalika fi sahifatihi, kisha amali zile zote mzozifanya pale andikeni katika ukurasa wake wa mambo mema.
Sallu ala Muhammad.
Hizo ndo habari mja mwema akifa. Wale malaika wa Mungu, sasa mtu wetu si kashakufa, tuwafanyeje? Mungu anambia nendeni katika kaburi lake, kasemeni la ilaha illa Allah, kasemeni subhanallah, kasemeni alhamdulillah, kisha amali za hizo thawabu za amali zile andikeni katika nani? Katika sahifa yake, katika kitabu chake cha amali njema. Sisi tunaamini Sheikh Hamdani rahmatullahi alayhi, farisun min fursan almanabir, alikuwa ni simba miongoni mwa simba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akifa mja mwema, yabki almawdhi'ani, sehemu mbili zinalia. Sehemu ya kwanza mas'adu amali, sehemu ambayo amali zake njema zinapanda. Lakini sehemu nyingine fi musallahu, sehemu ambayo alikuwa akiweka paji lake la uso hali ya kuwa anaswali kumwelekea Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo kila mtu ajitahidi kuwa na amali swalih ambazo zitakuja kumfaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mnasaba wa hapa ni dua. Nitawaelezea mabwana wakubwa wa watatu kwa haraka haraka, alafu tukae. Siku nyingine kupata wasa nitawaelezea kwa upana. Nitamwelezea Sayyidina Ibrahim ibn Adham radhiyallahu anhu, nitamwelezea Sayyidina al-Maruf al-Karakhi radhiyallahu anhu, nitamwelezea Sayyidina al-Imam Umar bin Abdurrahman al-Attas radhiyallahu anhu. Muda kama bana nitamweleza mmoja kwa sababu wako wengi, nyororo hiyo. Lakini wa kwanza nitaenda kumweleza mimi, nianze kwa Sayyidina al-Imam al-Karakhi radhiyallahu anhu, kwa sababu yeye ni mkubwa kushinda hawa wote aliwatangulia. Huyu sitotaja daraja yake na manakibu yake, nitataja kitu ambacho kimefanywa mwaka 2003 pale Iraq. Kulikuwa na mapigano Marekani na wale watu wa Iraqi wale. Vile vita vilikuwa ni vikubwa sana, miji ikaharibika, kila kitu kikawa kimeharibika, kiko sawa. Wale jeshi la Iraqi wamejaribu kila namna ili kuizima ile vita, wamejaribu kufanya na Umoja wa Mataifa, wamejaribu ceasefire. Ceasefire ni neno maana yake kusimamisha mapigano, lakini imeshindikana. Wametumia diplomatic way zote zikafeli. Ihna amilina yeye, tunafanyeje?
Mmoja katika wale akasema, hapana, tuendeni kwa mufti wa nchi yetu akatuongoze. Hawa watu wakubwa wanazuoni hao wanakuwa na asrari, wanakuwa wamezificha katika vifua vyao, na ndio maana tukikaa nao vizuri watatupa siri zao. Wakaambia shekhe, sisi tumechoka hivi vita, vita vinaleta hasara katika nchi yetu, nini tufanye? Akaambia, nyie mtaamini nitachowaambia mimi? Asema naam. Sema sisi tunataka hivi vita ishe shekhe. Akamwambia basi sawa, naombeni kesho tukafanye swala ya Mtume, lakini tukatawasali katika kabri ya Sayyidina al-Imam Maarufi al-Karkhi. Sema kweli? Asema naam, nataka vita viishe. Wakaswali swalatul asri. Walipomaliza swalatul asri, wale majeshi wa Iraq na shekhe yule mwanachuoni mufti wa wakati huo 2003 wakaenda wakalizunguka kuba na kabri ya Sayyidina al-Imam Maarufi al-Karkhi radhiyallahu anhu. Baada alipofika pale wakatawasali na bwana mkubwa yule, alafu wakafanya swalatu naria kwa idadi ile ile iliyoandikwa na watu wakubwa 4444. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib ustasqa al-ghamam, mpaka mwisho. Wakaifanya idadi ile 4444 salatu naria mbele ya Sayyidina al-Imam al-Maruf al-Karkhi radhiyallahu anhu. Tangia siku hiyo vita mpaka leo vimekwisha Iraq, hakuna vita. Havikusimamishwa na Umoja wa Mataifa, hata kama wao walichangia, lakini hawa ndio walikuwa sababu kubwa. Kwa hiyo hizi sehemu hii amekaa Sayyidina al-Imam ar-Rahid at-Tahir an-Naqi az-Zahid al-Arif billah Sayyidina Sheikh Imam Hamdani radhiyallahu anhu amekaa hapa, na kuna siri sehemu ilizokaa kubwa. Hiyo nimekupenia kwanza, na si wao wa kufanya. Wamechukua wapi? Wamechukua ndani ya Qur'ani. Mpaka kesho hii aliyofanya shekhe ipo, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, sehemu aliyosimama Ibrahimu swalini pale, kunatakiwa swali rakaa mbili. Kwa nini? Kwa nini wewe ukaswali rakaa mbili aliposwali Ibrahim, maqamu Ibrahim? Na kuna muda ilikuwa serikali ya Maka inataka kuhamisha maqamu Ibrahim. Sayyidina Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi radhiyallahu anhu ndo akapigania, akawaandikia barua akasema, msifanye hichi mnachotaka kufanya, acheni hapa maqamu Ibrahim. Tunaambiwa tuswali pale maqamu Ibrahim, wattakhidhu fi'lu amri, maqam Ibrahim pale watu wanatakiwa waswali rakaa mbili. Ndicho alichokifanya shekhe huyu, vita vikaisha kupitia salatu ala nabi, lakini kupitia kabri la Sayyidina al-Imam al-Karkhi radhiyallahu ta'ala. Kwa nini watu hawa, watu wakubwa hawa walikuwa mpata nadhara, Mwenyezi Mungu amewatazama wanachokitaka wao na Mungu anataka. Inna lillahi ibadan futana talaku dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana jaluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali sufuna. Kuna watu dunia waliiona wao amali njema ikawa ndo maisha yao tu. Sayyidina Ali radhiallahu anhu yeye aliipa talaka dunia, sema ya dunia ghurri ghairi, ewe dunia mdanganye mwenzangu, lakad talaqtuki thalathata la raj'ata fiha, nimekupa talaka tatu siwezi kukurudia tena, hata kama nilikuwa nimekuoa dunia, talaka tatu uolewe tena ndio urudi kwangu, nimeshakupa talaka tatu. Yeye Sayyidina Imamu Ali radhiallahu anhu aliulizwa, ya Imam, kaifa ta'rifu al-insana annahu min ahli ad-dunya au min ahli al-akhirah, utamjuaje kwamba huyu mtu nimekaa naye na amiana naye huyu ni mtu wa kimungu au mpenda dunia? Akasema, in dakhala alaika man yu'tika shay'an, akiingia nyumbani kwako mtu ambaye anakupa kitu, kama ni pesa chochote, in farihta bihi akthara mimman akhadha minka fa anta min ahli dunya, yule anaingia kwako akachukua kitu kwako, anakupa yeye kitu kwako, anakupa kitu kama ni pesa, kama ni chochote, ukimfurahikia bashasha, dua nyingi, Mungu akupe umri, Tena mpaka unakosea dua, Mungu akupe umri kama wa Firauni. Ukimfurahikia mtu kama yule ambaye kwako amekupa kitu kuliko yule ambaye anachukua kwako na huzunika, wewe ni katika watu wa dunia. Huyo Imamu Ali radhiallahu anhu, inabidi uwe kinyume, yule anayechukua kwako ufurahi kuliko yule anayekupa wewe. Hujui kaitoa wapi, pengine kamdhulumu mtu akuja kuisafisha kwako. Na kule na kuna kanuni inasema alghayatu la tubarriru alwasila, mwisho mzuri haihalalishi njia mbaya. Wewe unaenda kuiba huko unakuja kutoa sadaka za uyani, eti kisa wewe umetoa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo imamu wa kwanza. Wa pili Ibrahim bin Adham, tamalizia hapo. Imamu Umar bin Abdurrahman al-Attasi Jumatano ijayo inshallah. Sayyidina Ibrahim ibn Adham radhiyallahu anhu, siku moja alikuwa anasafiri yeye na wenzie, wamesafiri wakafika katika mto kubwa. Walipofika katika mto pale, fahajati safinatu, lile jahazi likaanza kutingishika. Kwa watu ambao washawahi kusafiri na maji wanajua bahari inakuwa ina zahma gani. Mimi nishawahi kwenda Koma, hapo kuna sehemu kwa ajili ya Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nilikwenda hapa sehemu moja inaitwa Koma, mtu alionipeleka nidanganya, ananiambia nusu saa tu shehe ushafika, kumbe masaa matatu. Pale Kisiju tumefika, tumeenda kule. Kuna madrasa kule inaitwa Al-Azhar Sharif ambayo imefunguliwa na Sayyidina Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi rahmatullahi alayhi. Tazameni wanazuoni hao kwenda mbali huko sababu ya madrasa kuifungua. Lakini shasafiri shakwenda Pemba kwa ajili ya Mungu pia. Ile Nungu nimeona zahma yake. Hata Qur'ani imesema mtu akiwa katika bahari anamuomba kweli Mungu, mukhlisina lahu din. Pale hakuna nani, hakuna nyanga wala hakuna chomafikiza pale. Pale mtu anamuomba Mungu kweli. Hata wale watu wa manyanga manyanga, si viungo la chola chola, pale anamuomba Mungu, nyanga hazifanyi kazi pale. Hakuna takataka yoyote. Qur'ani inasema. Katika ajabu zile amali zako na zihesabu mwenyewe. Unajua mtu kabla hajakufa anajua anaenda wapi. Anahesabu mimi nimefanya hivi 1 2 3. Sasa Ibrahim bin Adham wakakutwa na balaa. Safina ile jahazi likawa linasumbua, maji yanaingia, watu yeye kalala tu. Yeye kalala tu, watu wanahangaika. Annasu yabkuna wannisau yuwalwilun walwala yuwalwil. Watu wakawa wanapiga kelele, wakina mama wanapiga mayowe, tunakufa, tunakufa. Jamani, leo balaa lishatukuta hii, leo kuna nini hapa? Yeye kalala tu. Yule rubanu safina, yule nahodha wa jahazi akaenda kumtingisha, kumwamsha, akamwambia ajamadun anta ya rajul, kwani wewe una roho? Wewe jiwe, mbona wewe wenzako wanahangaika umelala tu? Na alikuwa hajulikani, hakuna mtu aliyemjua. Na hawa ndio katika tofauti yetu sisi na watu wema. Wenzetu watu wema walikuwa ule wema wao hawataki ujulikane, kama leo sisi ubaya wetu tunavyotaka usijulikane. Kila unayemwona anataka kuonesha yeye ni walii, yeye ni mtu mwema sana. Ile ibada zake za usiku atapigana yeye zijue. Wenzetu walikuwa kinyume, wale amali zao hawataki watu wajue. Siku nyingine nitakuelezeni kisa mmoja katika watu wema alikuwa pale Baghdadi. Siku alijificha, siku ambayo alijulikana ibada yake, alilia kwa kilio kizito na hapo hapo akafa. Ambia Mungu, mimi niue, mimi siwezi kukaa. Leo wangapi wangapi watu kufanya ibada wataka tuonekane. Kuonekana kwa ibada yako, jua kabisa kwamba wewe kuna sehemu unaweza usifike.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim.
Kubali uonekane dhalili wa mwisho. Hata mtu kama kuleta dharau usipigane ili umuoneshe heshima. Wewe uoneshe heshima yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Ibrahim ibn Adham akaamka, akamwambia nini? Kuna nini hapa kinaendelea? Wewe uone hapa? Akasema tulieni. Bwana yule akanyanyua mikono miwili juu. Na hapa kwenye kunyanyua mikono pia tunafundishana. Usinyanyue mikono hivi, Mungu atakupa kidogo hivi juu. Na ni sunna kuangalia hivi. Kwa sababu as-samau qiblatu da'in, mbingu ni kibla cha wenye kuomba. Kama vile usiku ni qiblatul ashiqina wal muhibbin, usiku ni kibla cha wenye kupenda na wenye mapenzi ya kweli. Na ndio maana hata kwenye taarabu zile za Kiarabu nasikia ya Laila Samatuki ya laila, usikia nahari au ya sabah. Hata ile michawi mijitu mijanga ile michawi usiku na naogaoga watu. Yule bwana akamwambia nini? Akamwambia wewe huoni kuna vurugu hapa? Akanyanyua mikono akasema, ya hayyu qabla kulli hayy, ya hayyu ba'da kulli hayy, araitana qudrataka fa arina rahmatak. Fahada albahar. Maneno mawili tu,
Sallu ala nabi.
ya hayyu qabla kulli hayy, ya hayyu ba'da kulli hayy, araitana qudrataka fa arina rahmatak. Ewe kuwa hai kabla kila kilichokuwa hai, ewe kuwa hai baada kila kilichokuwa hai, araitana qudrataka, tayari ushatuonesha uwezo wako kwamba sisi ni wanyonge, fa arina rahmatak, tuoneshe rehema yako Mwenyezi Mungu. Fahada albahru, immediately on the spot, bahari pale pale ikaacha kufanya vurugu na bahari ikatulia. Ibrahim ibn Adham min al-arifina billah, watu wakubwa wenye kumjua Mwenyezi Mungu. Siku moja alikuwa afuatana yeye na mtu mmoja rahib, mchungaji. Walipofika sehemu mwisho wa safari, kabla ya mwisho wa safari chakula kikawaishia. Mchungaji akamwambia Ibrahim ibn Adham, sikiliza wewe mtu wa Mungu, mimi mtu wa Mungu, hapa tuombe tuondoshane mwamba, tuombe Mungu chakula tu. Mchungaji akazunguka kona, akaomba pale, kashusha mibwabwa, sijui vitu gani, mavyakula kibao. Ibrahim ibn Adham anajiuliza, huyu zuga ana Mungu, mtume ana, hapa inakuwaje? Basi wakala kile chakula, imeenda, ambia bwana, zamu yako, muombe Mungu. Yule bwana Ibrahim bin Adham kikapatikana mara mbili yake, supu, samaki, kolekole, changu, vyakula vyote unavyojua wewe, mpaka nsansa ilikuwepo. Wanyamwezi wanajua, unajua nsansa nyewe mkitembea na kama huko na chakula chako naita chikandanga, hivyo ilikuwepo. Chikandanga mnaijua? Eh, chikandanga, nsansa ilikuwepo, vyakula vyote hivyo. Walipomaliza wale, wamefika mwisho, yule Ibrahim bin Adham radhiallahu anhu akamuuliza, wewe niambie bwana, wewe Mungu una wala mtume una, wewe mpataje chakula wewe? Akamwambia Ibrahim bin Adham, sikiliza bwana, mimi sina Mungu sina mtume, mimi unavyoniona zuga, sina chochote, network yote ishapotea. Mimi nimwambia Mungu, namuona Ibrahim bin Adham, usiponipa mimi chakula atakufa njaa, Mungu nipe kupitia yeye. Kwa hiyo wewe ndio umesababisha nimepata chakula hiki. Akaambia sawa, hapo tumemalizana, wewe nenda, salamu aleikum, nenda unapoenda, mimi ninapoenda. Hao ni watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wakipatwa na jambo, rafau akufa dharaati ila Allah, mikono yao walikuwa wakinyanyua wakimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, atakimtegemea Mungu, Mungu atamtosha. Kumtegemea Mungu ni nini? Idharul ajiz, kumuonesha Mungu kwamba ya Rabbi, mimi nimeshindwa, mimi hakuna anachoweza ya Rabbi. Inna basata Muhammadin hiya sirru azamatihi, ule ukawaida wa Mtume Muhammad ndio kuna siri ya ukubwa wake. Ukubwa wa mtu upo katika unyenyekevu, kule ukawaida ndio siri ya, ndio ukubwa, ndio kuna siri ya ukubwa wa Mtume.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukishajiona mkubwa tushafeli, naanguka pale, utaanguka tu hata ukipanda hapa mbinguni. Sasa mimi nikawa ninasema, nikawa nina wasiwasi, Mungu mimi nimechoka. Hakuna hali ngumu ilikuwa inaniuma kutoka ndani ya nafsi yangu. Unapovaa koti, umevaa kanzu, unaingia kwenye daladala, unajikuta watu kama watu wa motoni, hawajui shekhe, hawajui nini. Alafu saa zingine unabanwa tuna mizigo mizigo ya ajabu ajabu. Sema Mungu, mimi kweli mimi nikafanya hii kitu ya Rabbi, mimi sitaki badua, lakini Mungu hakunipa hapo hapo kwa muda uliotaka yeye. Kulikuwa na mazonge mengi, Mungu akaondosha. Anasema sasa wewe unataka hiki kigari cha milioni 4, mbona wewe sio ya kwako wewe nitakuweka sehemu fulani. Kwa inshallah tunaamini kwa kheri, kwa kupitia baraka hii ya kinani hiki kazi hiki cha kheri, Mungu ajalie Sheikh Abdul Latif naye na V8 pale nje.
Amin.
Inoa tumeichoka. Tunataka Sheikh Abdul Latif pale V8.
New model, sema amin. Kwa hiyo Mungu hawezi? Inshallah Sheikh Abdul Latif awe na new model pale, na Mwenyezi Mungu ampeleke Maka, aende akamzuru Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ampeleke Baghdadi akamzuru Sayyidina al-Imam Abdul Qadir ibn Jailani, Sayyidina al-Imam Ahmad al-Rifai, Sayyidina al-Imam Maruf al-Karakhi, wote watu wakubwa inshallah apate nafhati na Mungu amnyanyue awe mkubwa miongoni mwa watu wakubwa nchi hii. Na tarika yetu hii tunamuomba Mwenyezi Mungu ajaliwe katika tarika zenye manufaa, na Mwenyezi Mungu atupe sisi kheri na mwisho mwema kupitia tarika hii. Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu hii, atuondoshe mabalaa na matatizo kupitia tarika hii na dua hii. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum.